Musa alayhi salam alikuwa na nafasi ya kusema mimi ni nabiyun mursal katika ulil azmi, niende nikasome kwa mtu ambaye sio katika ulil azmi, hana cheo nilichokuwa nacho mimi. Alikuwa na nafasi ya kuona hilo na kuwa na fakhri, lakini kwa kuwa tabia ya mitume ni tawadhu, kujishusha, basi alikubali, bali alipendelea, bali riwaya zinaonyesha kwamba alisikitika sana lile darasa lilipokoma, kwa sababu alikuwa na hamu bado ya kupata mafunzo mbalimbali kutokana na Al-Khidr alayhi salam. Kwa hivyo somo la tawadhu, unyenyekevu, kujishusha ni sifa ya waumini na inatakiwa si katika ilmu tu, kwa sababu unaposoma mwalimu wako anaweza kuwa ni mdogo kwako, anaweza kuwa ni maskini kuliko wewe, anaweza kuwa na cheo cha chini kuliko wewe, lakini usimdharau, kwa sababu ana kitu ambacho wewe huna na huna namna ya kukipata ila kwa kupitia kwake. Kwa hivyo hilo ni somo la tawadhu, somo la kuepukana na kibri. Mtu asiwe na kiburi. Kibri huwa kinaharibu amali za mtu, na Uislamu hautuambii tu tuwe na tawadhu, kujishusha katika ilmu tu, bali Uislamu unatufunza kama tunavyosoma katika dua, wa fi jamii ahwali mutawadhi'a, kwamba mtu awe katika hali zote, si katika ilmu tu, katika hali zote ajishushe.